Chelsea wameshinda ndio, lakini kusema ukweli leo Everton wamekuwa tu na siku mbaya. Najua Chelsea hizo ni pointi tatu na kitu ya maana ni pointi tatu muhimu ambazo Chelsea wamepata leo. Cole Palmer amefunga, mchezaji Malo Gusto amefunga na kapeana assist kwa namna fulani, lakini leo nao Everton sijui vijana walilala wapi. Yaani kuna ile siku tu mbaya. Umefika kazini kila kitu iendi, kama ni bosi mnakosana, unajaribu kufanya vitu inakataa, kila kitu inakataa. Kama wewe ni mwanafunzi unafika shule mnakosana mwalimu, labda kama ni kutandika na kutandika. Yaani mambo iendi kabisa, mambo iendi. So leo imekuwa ni siku mbaya kwa vijana wa timu ya Everton. Nafasi wametengeneza lakini kufunga imekataa kufungika. Kuna nafasi mchezaji anaitwa Iliman Ndiaye. Piga tu hivi, mimi nilikuwa nimehesabu bao. Inaenda hivi, hata goalkeeper Robert Sanchez alikuwa ameangalia hivi anangoja ingie ndani. Pira inagusa chuma inarudi. Grealish pia apata nafasi, poteza tu. Yaani leo imekuwa ni siku mbaya sana kwa Everton, lakini Chelsea wamepata ushindi. Unajua walikuwa wameenda dry spell fulani hivi ambayo imechukua muda kidogo tangu wapige Barcelona, hawajawahi shinda mpaka leo ndio wameshinda timu ya Everton 2-0. Kwa hivyo Everton leo imekuwa siku mbaya. Inafaa kocha David Moyes aketi chini angalie timu yake vizuri aone mambo itakwenda namna gani. Chelsea up next Newcastle United kule St James Park. Itakuwa ni mbaya. St James Park itakuwa ni mbaya watu wangu wa Chelsea. Imepenya mtihani ya Everton ambayo imekuwa na siku mbaya, siku ya nyani kufa.